Sure Talks. I'm your host Mishi, and we have a guest here today who is going to discuss with me about the topic for today. Let the visitor introduce himself.
Yeah, hi guys. Yeah, today we are on Sure Talks and I'm glad to meet you guys. So my name is Jimmy Braxton. Yeah, and today we are going to discuss more about the Sure Talks. And the topic of today,
Yeah, I'll tell you the topic of today. So thank you for the returning subscribers. Those who are new, you are really welcome, and I really appreciate to have you guys here. So the topic for today is men. Will you take your wife or fiance to school after committing to her? Will you take your fiance or wife to school after committing to her? Okay, so the men who are there, I'm waiting for your comment, and maybe you can tell us the stories of those who took their fiancés or wife to school or before marrying them. You can tell us so that we may know the experiences and we know the route to follow. You are really welcomed, Jimmy, for the show.
Thank you very much. I'm very glad to be welcomed. So the topic of today is will you take your girl to school? My decision is no. My decision, according to what I've been experiencing, what I've seen, for the past few years, is a no. Since you know school is a, let's say, there is a vast institution where you are exposed to many things there. So briefly, majority of girls, when they're taken to school, there they start a new life. They are new, they don't know anything. So they, let's say, interact with various people, with various characters. So they're exposed to many things they don't know. So in the process, let's say they can find a new fiance there who has, let's say, who is more stable financially, and that person will let's say he will first win the heart of that lady more than his ideal husband. So my decision is a big no.
Okay, so what if this lady is committed to you and she's ready to be loyal to you? You know, if you're saying about these ladies going to school and having other men by themselves, you can't just say that all the ladies are like that. Some of us are very loyal.
Okay, acha niongee na Kiswahili. Okay, kulingana mimi vile nimekuwa nikiona, utapeleka demu huko shule, atapata na wasee wengi, labda huyu msee, labda msee alikuwa hajaona kitambo, ama huyu msee labda ameona kitu mzuri sana kwa kushinda hao mademu wengine. That person atachukua huyu dem, will marry that person very very fast. They can even start their family there at school, and they start their family without the ideal, the owner of the husband, without him knowing. So after finishing school, he'll come with those kids that were brought that duration of time when he was at school, surprising the husband. That will result to other issues. Let's say breakup, marital breakup, and that will result to other issues.
But okay, you didn't answer this.
Yeah.
I said maybe if the girl is loyal. If the girl is loyal, she's not going to accept the man's proposal at the first place. And another thing, if you are taking your girl to school, you know the needs of this girl. You know the needs of this lady. Sindio? You know this lady deserves to have some pocket money.
Yes.
You should be working to sponsor her at least something that will boost her at school. Ukimpatia something like cash, hata shinda amefuatana na wanaume. You know, let me tell you, wanawake wengi wanafuata wanaume kwa sababu labda they know they are going to sleep hungry. Maybe anaona huyu amevaa hivi, anataka hivi, pia anataka at least hata kama hatakuwa kama yeye, akuwe na nguo mpya, kitu kama hiyo. Ukimpatia kitu, unamboost na kitu kama cash kidogo, Anaweza enda nunua hata kama ni nguo ya mtumba, anaweza nunua chakula, anaweza nunua hivi na hivi. So na she will remain loyal, by the way. Yeah, so huwezi mpeleka shule.
Huwezi mpeleka shule hivyo. Yeah, the key word here is loyalty. Loyalty is the key to all marriages. So for me, if the girl is loyal, I'll accept. But let's say on major purpose. For me, nina prefer that girl. Let's say she goes to school with, let's say, a child, one child, to keep her busy. Because I've experienced that I have a classmate who has a child. Yeah, so that girl is very, she's very loyal, ako loyal. That girl, tuseme class ikiisha hivi, the only thing that she's thinking is how the baby will feed, how she'll clothe her baby. So let's say when she goes to school with, let's say, a one child, she'll be more busy and more loyal than going as an individual.
What if the lady has no child by that time?
For me, the lady without a child at school, that one is a red flag. I'll say like that.
So kama unajua wakati wa Mungu ndio wakati wa muhimu, si ndio?
Yeah.
Sasa kama umeoa huyu mwanamke, maybe let's say 3 years down the line, at this second year alikuwa ana propose kwenda shule, ukamwambia acha tupate mtoto. 3 years bado hajapata mtoto, the fourth year hajapata mtoto, mtaendelea tu hivyo ama utamfukuza umwambie wewe una mtoto, ama hata wewe enda shule juu sasa unamwambia wewe una mtoto? And you know this is a free country, si ndio?
Yeah, this is
Yeah, it's a free country. Mwanamke unafaa kumwacha free afanye vile anataka, la sivyo atasema huyu mwanamume wangu mimi I don't think if I manage to live with him because he does not give me my freedom. I want another man, or I rather stay alone, look for money and take myself to college.
Yeah. So let's say if you marry the lady the first year she doesn't have a child, the second year, the third year, definitely you know there's a problem with the health issue of that lady. Let's say that's a health issue. So
Wanawake mpo?
see, that's, let's say, a normal human being as a whole. Let's say that normal person, you cannot stay, let's say, the 4 years without a child. That's definitely you should seek more medical appeal. So for me, that one for Maria taking a lady to school is a big no. For me, I like, let's say, mi napenda madem who are learned.
I beg to disagree.
Yeah.
Okay, yes, unapenda madem who are learned.
Yeah.
Basi itabidi ungoje huyu msichana amalize kusomeshwa na wazazi wake ama amalize kujipanga na masomo ndio akutafute basi umuoe. Kwa sababu na kumbuka ukiendelea kumngoja kuna mwingine naye pia anamuona, humuoni peke yako.
True.
Aya, tena I beg to disagree here now. You are saying that 4 years down the line without a child, the woman has some medical issues, right?
Yeah.
Ah, that one is a very big no. Na ndo maana yake nimeanza na kusema wakati wa Mungu ndio wakati muhimu. Ha? Mtu anaweza kaa miaka 10 bila mtoto, lakini baadaye atapata mtoto.
Utapata mtoto.
Sara na Abrahamu walikaa miaka na miaka, si ndio?
Kweli.
Baadaye walipata mtoto kwa uzeeni wao. Lakini hatuwezi sema hapa Kenya utapata mtu kama huyo. Hiyo ni mipango ya Mungu tu. Kwa hivyo mtoto ni mpango wa Mungu, Mungu atakujalia tu. Unajua unaweza taka huyo mtu apate mtoto na labda yeye she's not ready. Yeye anataka malizane mambo ya masomo kwanza ndio aanze kuzaa, ama yeye labda anatamani pia yeye mtoto lakini hapati. Alafu tena kukosa mtoto si shida ya mwanamke. Inaweza kuwa ni wewe ndio una shida na ujui.
Ndio.
Unaweza pata unamwacha kwa sababu hana mtoto, akienda kwa mwanamume mwingine apate mtoto na wewe bado huna mtoto. How will you explain that the woman is still having medical issues?
Yeah, that's a point. So that's a point. For me, I will say God's time is the best.
Yeah, God's time is the best.
Yeah.
So hapo kwa mtoto apate mtoto na alafu tena unajua hao watu wenye wanaenda kwa shule na mtoto wengine wao si kupenda kwao.
Kwa sababu unajua it's so stressful uache mtoto kwa nyumba peke yake, unaenda class. You are in class, the lecturer is talking or the teacher is talking there, is teaching, and you are like, "We, huyu mtoto sasa ameenda kucheza wapi? Kai, aki mtoto hata si ningekuwa na baba yake ningemwacha nyumbani akae huko na baba yake, at least angempeleka hata daycare ama angempeleka wapi, si hata angebaki nyumbani. Guy, huyu mtoto sasa atakula nini?" Unaona, unasoma, unafikiria mtoto atakula nini, unafikiria, unawaza sana, unaona. Hujaacha mtoto hata comfortable place, uko hostel ama umerentisha nyumba mahali penye hujui. It's so stressful.
Yeah. So guys, it's so stressful indeed. Because you see, when the lady has the child, she'll take care of her better than the, let's say, the dad of the child. So for me, I've seen several scenarios whereby when the lady is educated, after graduating, the let's say the lady gets a good job that pays, let's say pays well. So when the lady starts getting earning the monthly income, mimi nasema those ladies wanaanza kushikwa na kiburi.
What?
Huwa wanaanza kushikwa kiburi. Let's say unajua that pride that comes within her. Let's say this man can't tell me anything. I have more money than him. Yeah, let's say I can do my own things without depending on him. So mimi nasema I've seen such cases whereby that lady, let's say, saves a certain amount of money that let's say that results to that total amount results to the fee that was taken, that was used by her to use her to as a school fees. So at the end result, the lady returns the whole money, all amount to the dad, to his husband, and runs away or gets a new partner. So those are the issues that happens. Those things happens in the daily world, in the today's world. So for me, I rather prefer to marry an educated lady than taking her to school with my own money. What I'm saying is that I rather marry an educated lady than to take my own money to school, because afterwards you don't know the end results. But the today's world, there's a lot of pressure everywhere, whereby when the lady gets money, she wants to have fun, she wants to explore more with her own money. So at the end, she oh, let's say she'll start living independently. Even let's say she doesn't want to leave the man, she wants to explore. But then after everything that she has enjoyed her life, let's say at the age of 40, 30, now her mind now opens up. I'm now old, I want to be married.
Get married.
Yeah. So those are the things that happen, guys.
We, mimi hata nimeshtuka.
Yeah.
The last visitor said he cannot marry a lady who is working. Na hapa pia tumeambiwa the same thing. These ladies who are working, they have pride. We, wanawake. Ladies, just come here and help me explain this. Kwa hivyo umekataa kabisa kabisa, you are not taking your woman to school. What if this woman is so loyal? Yaani umepata, umewahi penda?
Yeah, kupenda nimependa.
Yaani upate mtu mwenye anakupenda na roho yake yote mpaka yaani akikwambia, "Sweetheart, I want you to give me this," yaani unajikuta tu umetoa umempea without even thinking.
Yeah.
Alafu the same same lady anakwambia, yaani unamwamini ile yenye huwezi ona ni kama huyu msichana anaweza kucheza ama anaweza kutoka. You have a very bright future with that woman, and ukimwangalia she has a very bright future with you. Alafu anakwambia, "Sweetheart, anataka unipeleke shule." Will you say no?
Yeah, for me, I will still say no.
Ah. Ai, huyu ni mgumu.
For me,
Huyu wapi jameni?
I still say no because let's say I've seen my close friend, once bitten, twice shy. So I've seen my close friend, something of such kind happened to him. So he married. It's not. But it's a real story. He married a lady. The lady decided to go to back to school because she was unlearned. So she was taken to let's say she was taken to KMTC. Yeah. So to study medical courses, that nursing. So after the They always take, let's say, a period of 3 years. So after finishing the diploma course, the lady started earning some monthly income. You can't imagine that the lady afterwards dumped that man because she felt that on a case that the man is too broke for him. So for me, even if how many times I'm convinced, I advise men outside there, please marry the lady of your own choice. The lady of your own choice. Yeah, choice is very important in every circumstances. So don't be convinced because of loyaltiness or things happens, and people keep changing. So you cannot trust someone at the moment. I don't know the situation afterwards, after some time, because people are exploring, experiencing each and every day. So for me, it's a big no to take a girl to school.
Hey, he is not going to be convinced. Please help me convince him. Oh. Okay, so there's a case whereby I had a friend whose name is Dan. Today nasema jina. Dan, nitakuita ukuje ucomment hapa, ukuje you give a testimony. So this friend of mine alikuwa anasomesha msichana wake secondary before marrying her. So amemsomesha secondary akamaliza. Msichana amemaliza, amemuoa hadi ako na boli yake. Unaona? The last time I saw the lady, she was pregnant. Na walikuwa wanatembea, they are a very good couple. Unaona? So did the man waste the time? Hadi ako na ball. Eh? Anamlipa na mtoto. What do you say in that situation? That's a very good example.
Anamlipa na that's a
Amemsomesha na amemuoa na amekubali na amekaa wako kwa ndoa.
The ball they went for, let's say, for a DNA, and he confirmed that the ball is his.
The pregnancy, the lady got pregnant while they had already married. Alikuwa shamuoa.
Yeah, alikuwa shamuoa. So for me, kama mimi siwezi kataa, let's say, pregnancy yangu yenye mimi nimepatia dem. That's advice, and that's where men go wrong, most men. So if men, let's say that you're sure that that ball is yours, and you know very well the girl, you impregnate the girl, so you have no choice to disagree with the ball, the pregnancy.
Like, I know, like in that situation, huyu alikuwa amemsomesha secondary, amemaliza na amekuja amemuoa. Na huo unasema most of the ladies wanatoka. Na huyu si
Alimsomesha akiwa pregnant bado?
No, before.
Before.
Yeah, amemuoa ndiye akakuwa hiyo ball.
So me I would say that those are rare cases. Those are rare cases outside here.
What if your girl is a rare case?
Man, if mine is a rare case, well and good.
Well and good, so you can take her to school.
If it's a rare case, if let's say that's a rare case, to because those or even those happens, those things happens, rare cases, they're there. But you cannot, huwezi bahatisha vitu zingine. Unajua vitu zingine huwezi bahatisha. You cannot rely on fortune, you see? So let's say for me, okay, hizo ni kesi zinafanyika. Let's say umesomesha dem, afterwards akakuwa successful, uko na nyewe let's say mko compatible na yeye, mnaweza endelea maisha na yeye. That's well and good. Let's say those are, we are blessed as a couple, they are blessed. So you can continue the marriage. But for me, siwezi bahatisha vitu zingine, siwezi bahatisha. That accuracy, that's what I'm insisting, that accuracy. So lazima ujihadhari ndio juu ujue ya mbele vitafanyika. So to avoid such circumstances and disadvantages that will face in the future, so you have to take precautions at an early stage. So for me, wanaume tujichunge na tujue kile tunahitaji kwa saa hii, because what you do now will have an impact on your later years. Yeah, mimi nasema ndio ni kweli zinafanyika because huwezi jua bahati yako, but me I can say Afadhali uwe tu mwenye ashasomesha already ama mwenye hajasoma already.
Na what if umeoa huyu dem na yeye ako na hii nini aji ya kwenda shule, so anafanya kavibarua hapa na pale, alafu akwambia mimi niko na this amount of money yenye nilikuwa nafanya vibarua.
Eh, mm, mm,
No, but though pia umeona amefanya vibarua, si hajatoka kwa mwanaume mwingine, ha?
mm, mm.
Amefanya vibarua, pia umeona akifanya hizo vibarua na huku unaona akitumia pesa.
Eh,
So alikuwa ana save, hata kama alikuwa anatumia, alikuwa tu anatumia kidogo, labda 2%. Ha? Sasa anakwambia mimi niko na pesa darling, nataka kujipeleka shule. Will you agree? Will you let her go with your permission?
oh, that's a different case, guys.
Uh-huh. Hatumii pesa yako sasa, lakini ni yeye anaenda shule anajipeleka.
Anajipeleka shule. Me that one, I'll say a big yes tick. That's yes to me. Because afadhali akuja kwambia, "Darling, I have a certain amount. Yeah, please add me some small amount. Ndio itoshe niende shule nikasome."
Yeah.
Mi ndasema hapo ni sawa. Cause hapo let's say haujaenda, let's say you have not, let's say haujaenda hasara yoyote. There's no loss there.
So your main point here is money. Huh?
That
Main point here ni wewe kupoteza pesa yako. You are so mean.
investment, let's say you know you're investing, let's say that way you are investing in that girl
Okay, so what if this lady hajakwambia umuongezee, si ndio? Yeye anaenda tu shule na pesa yake, pocket money ni yake, kila kitu ni yake. Wacha nikwambie, by the time huu msichana anamaliza kusoma, she has all the right to tell you, I want to go and get married to the man of my type, mwenye anaweza ni support na mwenye anaweza kuwa responsible kwa vitu zenye mimi nataka kufanya.
with her own money.
Yeah, her own money, hajakuomba. That's a trick.
That's obviously a trick.
That's a trick.
Yeah.
Don't fall for that trick. Mtu anakuja ati with her own money. Afadhali basi ukome amekuja na kidogo ukamwongezea with a big percentage, hiyo inaeleweka. Anakwambia nataka kwenda shule, mwambie sasa basi wewe si unafanya vibarua, tafuta this then I will add you this amount, si ndio? Ama nitakutafutia this amount then we'll add this 5%, si ndio?
5%, yeah.
Hiyo iko sawa. Alafu pia you are checking on her akiwa shule nini nini, lakini ati anajifanyia, utakuwa unamwambia kitu, unajua unafaa kuwa nyumbani by tarehe fulani, usijali, atakwambia usijali, transport ni yangu, mimi ndo najua vile napata hiyo transport ndo nifike nyumbani. Usijali, mimi ndo nalipa fee, mimi ndo najua nafaa kuwa shule duration gani, eh? Hiyo duration yenye anafaa kukua ni shule, si ndio? Wewe unajua anafaa kuwa nyumbani, yako shule, ameolewa na ujui.
Yes. Yeah, kwa shule. No, you don't have information. Yeah, it happens.
Yeah.
Yeah.
Labda huyo mwenye amemuoa na anampeanga pocket money, yeye alilipa fee.
Yes, alipa fee.
Yeah, anapewa pocket money juu wewe sasa umekuwa stingy, hutaki kumsaidia.
Then
Me, I just think that ni heri umpatie freedom yake, you just support your lady in what she wants.
yeah. Yeah, because pia me as I'm talking here, pia me, yeah, niko na girlfriend, I'll say that. So this thing called relationship, this let's say it's a mutual agreement between two individuals. So you cannot rely on someone wholly. You must both cooperate with each other. So mimi nasema akikwambia akona certain amount of money, ataki pesa yako, that obviously she's seen another man.
No. Nimesema amekwambia I have this amount, si ndio?
Yeah. Yeah, she has certain, yeah.
Alafu anataka umuongezee na hiyo bado hajaenda shule, si ndio? Hajaenda shule bado, na hiyo pesa unajua vizuri sana alikuwa anafanya vibarua akapata hiyo pesa, hajatoka kwa mwanaume.
Yeah. Yeah.
Sasa inafaa umwachilie aende shule, lakini that's a trick somehow. Lakini kama anakwambia umuongezee na unamuongezea big amount of money, you are there, you are responsible, you are caring, I don't think hapo kama kuna shida. Lakini kama na pia ukiamua unamlipia full, mwambie sasa hiyo yenye uko nayo acha ikuwe pocket money, I'm going to pay your school fees. That means you are trusting this lady. You have the trust in her. Na kama unamtrust, it's so obvious pia atakutrust. Na kama unamtrust hivyo, hawezi hata dhubutu kwenda kukucheza. Unaona?
Yeah.
Anajua hii pesa nakaa nayo hapa Ni ya fiance wangu, yeye ndiye amenilipia. Sitaki mwanaume mwingine akuje aniharibie. Unaona? Kama ni mwanamke mwenye wewe ukimuoa, si ulikuwa unajua huyu mwanamke ni ako hivi na hivi na hivi. Eh? Kama unamuoa na unaona huwezi mtrust na unaona hawezi kuwa loyal. Unajua kama mwanamke si loyal, si lazima umpeleke shule ndio aende apatane na wanaume. Hata kwa nyumba tu ukimwacha atapatana na wanaume. You get me?
Yeah, I'm getting it.
Yeah.
I'm getting the point.
So I think I have changed your mind. Now you can take your girl to school.
Somehow, she's really trying to convince me.
Hey, for the first time now.
She's really trying. She has a point.
Yeah. Uh-huh.
So let me say, when the lady has her own money and you find out with the little money, that's another advantage to both of you. Yeah. So me, okay, me nimekuwa nimeexperience vitu mingi. I was in that there some my days in campus. Mostly nilikuwa first year. Nilikuwa first year, so nilikuwa natembea there's some scenarios I was seeing. Unapata comrades, they have agreed with each other to start a new life at, let's say, at university campus. So that let's say that point they don't know each other very well. Mmepatana just there, mmepatana one month, yeah, you have seen something good, something, let's say something attractive in that ideal person, and you started living with that. So unajua pale hamjuani vizuri, mna stay, mnaishi pamoja, ni mutual, mna at the end after, let's say, mshamaliza shule, mnasoma pamoja, hata mshapata, let's say, kids even without graduating, na mnaanza familia. Unajua pale the advantage there is that you have informed your parents, so you are seeking help from various places. So mna graduate, mnapata mshamaliza pamoja na yeye, mnaenda mnaishi na yeye, so both of you are getting jobs, you have jobs, you are earning money, so you continue living as a, let's say, as two, and life goes on. So hizo ni vitu zina happen. So for me, she has convinced me, let's say a girl has her own money, you found her, that's not, that's true. Hiyo pia ni ukweli, hiyo ni ukweli, sijakataa. Yeah, sijakataa, but wenyewe, my decision, according to me, my decision is always final. And unajua mtu hufuata instinct zake. Yeah, mtu hufuata kenye moyo wako inakwambia. Na let's say your goal, your motto, what has been keeping you to move forward in since you started your life. So unajua kila mtu ako na maoni yake, everyone has his own opinion. Yeah, so mimi nasema yeye pia iko, yeye pia anasema ukweli, because her opinion also can work. Yeah. So but for me pia, I'm very sure my opinion also can work. Yeah. So unajua
Kwa hivyo bado unakataa,
bado somehow, but unajua bado kuna vile sija agree vile na hiyo vile hiyo point ame bring up, but labda tu alete njia ingine. But hiyo unajua dem akiwa independent, unajua anakuwa, let's say, amejitambua kivyake. Yeah, so amejiaminia yeye, mwanaume hawezi mconvince vingine achange mind yake. Yeah, so mimi nasema it's a no, it's still a no. It's still a no.
huwezi somesha mwanamke.
Siwezi somesha mwanamke.
Okay, so guys, unajua anasema hawezi somesha mwanamke kwa sababu mwanamke ataenda amcheze na amwache.
Guys.
By the way, kama mwanamke ni wa kuenda, ataenda tu.
This inasema watu mmoja wetu wanasema hii ni Generation Z. This is a new generation ambapo sasa watu wanataka kuexplore what, let's say, Western culture. They want to explore the Western culture, how they do. You know, Western culture, people marry in a contract basis. Yeah, so let's say you sign a contract with a lady 5 years, stay na yeye, experience life na yeye, mwachane, you get into another contract. So that's what African societies are trying to explore, Western culture. So for me, that's the thing that is making me to stand in opinion, to say, still say no. Because when you educate her, let's say, she people outside, bado pia hapa hapa watu nje kuna attractive. People kuna weakness zako na uko na main, let's say, kitu inakupatia, let's say wanasemanga ni body counts. Yeah, wanasemanga zile vitu zinakufanya unapata hiyo courage. Yeah. So mimi nasema still is a no. Otherwise I'll convince otherwise, lakini mimi I stand with my opinion, guys. Yeah. Yeah.
Okay, I get you. Anyway guys, mimi tu naweza waambia, mimi sijawaambia mpeleke watu wenyu kwa shule.
ladies wenyu kwa shule? Ladies, please come here and help me in this discussion. And men, come here and tell me if you can take your ladies to school. If no, tell us the reason why you cannot. And if you can, tell us the reason. But mimi naweza waambia kupeleka mwanamke shule and you are the man, mimi sioni kama kuna shida. Na pia kunaweza kuwa na shida.
Na pia kunaweza kuwa na shida.
Yeah, it's not that like I'm disagreeing totally. I agree your point. Kuna shida na kunaweza kuwa hakuna shida. Na kama hakuna shida ni huyu mwanamke before umchukue unafaa umjue. Read her mindset. Unajua ukiangalia mind ya mtu uone vile anakuwa huku na huku, utajua can this lady be loyal? Huyu nikimpeleka shule atakuwa aje? Muache hata na watu, hata kama ni marafiki wanaume, uone ana interact aje na hawa watu. Muache free. Ujue kama mtu anaweza kuwa loyal. Kama anaweza kuwa loyal na umemuoa na unajua huyu bibi yangu ni loyal, si unaweza mpeleka shule. At least it is the benefit of both of you. Atakuja apate kazi na mtasaidiana kwa nyumba, si ndio?
Yeah, kusaidiana mtasaidiana.
Hata utatoka huko na rent na toke na kikombe.
Yatoka na kikombe yao.
Kabisa. Kikombe never disappoints. Okay, na pia I can't encourage that much juu unajua unaweza kuwa umesoma mtu na hujamsoma ya kutosha. Unajua kuna mtu alikuja hapa in the second episode akatuambia ladies are pretenders. Like seriously. Sitaki kukubali na sitaki kukataa, lakini ladies are sometimes are pretenders. Mtu anaweza kuja a pretend kwako vile ni mzuri, she's so loyal, she's this and this, vile anakupenda, kuchanganya akili, and maybe she's a con artist.
Yeah.
Anakuja tu anataka tu umpeleke shule na alafu baadaye yeye apate maisha yake huko mbeleni. So you have to be very careful when making a decision in this topic. So thank you so much, Jimmy Braxy, for coming.
Yeah. Yeah.
Hey, leo hata ndo nikajua hiyo jina.
Yeah, that's my name.
Thank you so much for coming.
Yeah.
The show was so lively, and I appreciate to get a gentleman today.
Yeah.
Pia last tumekuwa na gentleman, we were having more ladies coming, and I really appreciate to get gentlemen pia wamefuatana.
Yeah.
Thank you so much, and I hope that you are coming next time. If we call you, unaanza kukimbia mbio. Eh?
Next time I'll come with MBR, movement by running.
A movement by running. Unakuja mbio mbio, unatusaidia kudiscuss at least these fellow Kenyans or other countries wenye wanaelewa kile tunasema, watachangia na watalearn something from this show.
Yeah.
So thank you so much. Don't forget to subscribe. Kama huja subscribe, don't repeat. Unajua kuna watu wanarudia kila wakikuja kuwatch wana subscribe. Don't repeat subscribing. Subscription is only once. Weka notification bell ndio at least tukitoa nyingine unapata tu direct. Unakuja una watch. You set your time, your own free time, you watch and then comment. Share this show widely so that others wenye wanaenda kwa step mbaya wanaweza kuja wa learn from this. Unaweza pata lessons mingi sana from here.
Yeah, you learn new things because you know ukistay mahali huko na oh, kuna kitu na experience interact na watu. You know when you come at this point, you share your ideas, what you're thinking with. Yeah, you share what you're thinking with the other person. Maybe it can help that person in each another way. You don't know.
Yes, unajua kuna watu wengine hawananga time ya kutoka, unaona mshenee na wanawake. Unajua pia mshenee, msione mshenee yenye tunaendanga kupiga inakuanga ya upuzi sana. Sometimes we go to learn. Tunaenda kulearn, lakini sasa wakati wengine wetu hatuna hiyo time ya kwenda kupiga hiyo mshenee. Hiyo mshenee tunapiga hapa, kuja uione, you are going to learn something. So thank you so much for cooperating.
Yeah, you can also come, you share what, let's say some issues that are disturbing you, disturbing your mind. Maybe you can seek more help and you can be exposed to more people and more and more, say more advantages. Yeah, and well wishers can help you.
Yeah, ama kama mtu ako na topic anaweza sema na tunaweza hii discuss.
Yeah.
Na sisi hatukupatie kitu ya kufanya. No, Sisi tunakuacha tu kwa dilemma, we mwenyewe ukae chini uangalie hii show vizuri, tena uangalie na uangalie, alafu mwenyewe utakuja na decision, si ndio? Okay, so bye bye and thank you so much.